Kuna mhabashi maarufu aitwa nani? Bilal. Bilal ibn Rabah. Huwa alikuwa ni muadhini wa Mtume, na ukitaka kulihakikisha hili, soma maneno ya Mtume alipomwambia Bilali, he Bilali, hebu niambie wafanya nini nimekusikia ukitembea peponi? Kwa nini? Kwa sababu Mungu alitizama kwenye moyo wa Bilal, hakumwangalia rangi yake wala kabila lake. Kwa hivyo hapana budi, ikiwa chenye kutizamwa ni hizi nyoyo, sio? Hapana budi sisi tuzichunge nyoyo na tuzisafishe nyoyo, na ikiwa zimepatikana na maradhi basi tuwahi kutafuta matibabu yake. Ndugu zangu katika iman, wanazuoni wanatuambia amradhul qulubi nauani, maradhi ya moyo yako sampuli mbili. Maradhun shubha, maradhi ya shaka, kuwa na shaka katika dini na kwenye mambo yanayohusiana na dini yako, haya maradhi ya shaka. Na kuna maradhu shahwatin, maradhi ya shahwa, na yote Mungu ameyataja kwenye Qur'an. Asema katika Qur'ani tukufu, fi qulubihim maradhun, katika nyoyo zao wana maradhi, fazadahumullahu maradha, Mwenyezi Mungu akazidisha maradhi. Aya hii makusudio ya maradhi hapa ni maradhi ya shaka, manake wanaambiwa makafiri nyoyo zao zina maradhi, Mungu akazidisha maradhi ya kutokuikubali haki aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha kuna na maradhu shahwatin, maradhi ya shahwa. Mungu asema kuambia wake zake Mtume, ikiwa wanaambiwa wanawake zetu vile vile, fala takhdha'na bilqawli, musilegeze legeze sauti, fayatma'a alladhi fi qalbihi maradhun, musije mukamtia tamaa yule ambaye katika moyo wake pana maradhi, manake maradhi ya shahwa. Na haya mambo yako kwetu sisi wanaume, ukiketi pale ukasikia tu sauti, umesikia hiyo chuni, hebu umeipata, lakini hiyo yatoka wapi hiyo? Wataka kuichunguza pahali inafanyeje, pahali inapotoka. Haya ni maradhi, na maradhi haya ndiyo tunayotaka kuyazungumza kwenye mimbari ya leo. Kwenye maradhi mengi, Sheikh Mahmud Hassan Al-Hijazi ana kitabu anakiita Amradhul Qulubi, maradhi ya nyoyo na tiba zake. Ametaja maradhi 40 yanayofungamana na nini? Na moyo. Waislamu, twafaa tuwe na hamu sisi na kutibu nyoyo zetu kama ambavyo tuna hamu na kutibu miili yetu. Siku hizi kumekuwa na wasu, ukifanya kipele tu, kuna daktari wamjua wa skin care, huuliza ataka kwenda kujua ni vipi, kwa nini kumefanya kijipu, kwa nini hamu ya hali ya juu, ambapo hamu hii inatakiwa iwe katika nyoyo zetu. Tutazungumza maradhi ya shahwa. Tumesema maradhi aina mbili, ya shaka na ya shahwa. Tuko kwenye maradhi ya shahwa. Haya ndiyo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka kwamba ndiyo kipao cha mbele wanadamu walipokufa kabisa. Akasema katika Suratun Nisa, zuyina linnasi, watu wamependezewa, wanavutiwa, hubbu shahawati, kupenda mambo ya shahwa na matamanio. Minan nisai, hakuanza na biriani wala pilau. Minan nisai, kutokamana na wanawake, walbanina, na watoto. Na aya ikaenda mpaka mwisho. Sasa mwisho wa aya watana nako. Hapa mwanzo wamevutiwa na wamepambiwa watu kupenda mambo ya shahwa kutokamana na wanawake. Aya iko wazi, au sivyo? Na mwanamume akisikia tu aya kwamba watu wamepambiwa shahwa wakawa wanapenda wanawake, anaelewa mtu anakusudia nini. Mwenyezi Mungu alipoanza kwa wanawake pana hikma gani? Wanazuoni wasema lianna alfitnata bihinna ashaddu min ghairihinna, kwa sababu fitna zinazopatikana kupitia wanawake Ni kubwa zaidi kupitia hivyo vingine vilivyofuatia baada ya wanawake. Ndio ikaja kwenye hadithi sahihi ya Usama, Mtume asema ma taraktu ba'di fitnatan, mimi sikuacha fitna kwa umma wangu, adharra ala rijali minan nisai, yenye kuwadhuru wanaume kushinda wanawake. Hii ndio fitna kubwa ndugu zangu katika imani. Kila unayemuona amerengwa, ukimuuliza lilomrengesha, lilomvuruga kwenye maisha yake nini, takutajia mwanamke. Hulala misikitini na nyumba anayo, mara ametukua kitu cha husiana na jambo fulani akakitumia kwenye jambo. Sheikh, vipi mbona bana? Pengine badala ya kushika simu akashika ndizi iko kwenye juu ya meza atakufanya simu. Imekuwaje? Unani uko sawa? Lakini wallahi muulize, hebu muulize, kaa naye karibu, mfuatilizie, utakuta kwamba lilomvuruga katika maisha yake ni nani? Ni mwanamke. Maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam hayaanguki, ya kwamba jambo aliloliacha Mtume lenye kuwadhuru wanaume ni kupitia wanawake. Ukiangalia kwenye la kuoa halali ndoa, na ukiangalia kwenye ya haramu vile vile, fitna inaowakumba shabab hivi sasa ni wanawake. Toka zama hizo, zama hizi za social media ndo imekuwa balaa zaidi. Hakuna kitu kiovu kama mapenzi. Ibn al-Muflih asema falishqu daun sa'bun, mapenzi ni ugonjwa na ni maradhi haya ambayo ni makubwa sana, na mtu kutaka kuepuka na ajaribu kukaa mbali na kila linalomuingiza katika masala ya mapenzi. Moyo utakuja kuugua ndugu yangu kupitia mapenzi. Al-Imam Ibn al-Qayyim asema wakati unapougua moyo huo mwenyewe yuweza akajua na aweza asijue. Mwana mtu humalizika tu, umebakia masikio na kitwa. Washu tafuta sababu, kamuone fulani, jaribu kula vegetable, jaribu kumuona tabibu, jaribu kutumia maji ya mkunazi. Jamaa amemaliza dawa zote, kumbe ajuai ye mwenyewe ana nini? Ana mapenzi huyo, asumbuliwa maskini na mapenzi katika moyo wake. Ibnul Qayyim asema huenda ikaendelea hivyo mpaka akafa huyo mtu, na usishangae kuna watu waliokufa kwa sababu ya kupenda, walikufa kabisa. Na ukitaka kuyajua haya, kuna kisa maarufu kwa kila mmoja chaitwa Majnunu Leila. Watu hutaja tu Majnunu Leila, lakini hawajui asili ya kisa hichi. Ni bwana mmoja alimpenda mwanamke akiitwa Leila. Asema mimi nazunguka nyumba ya Leila, wa uqabbilu dhal jidara, mimi kawa na busu ukuta baada ya mwingine. Nyumba ya Leila, tuseme hii nyumba ya Leila, sawa? Yuko kwa nje huyu bwana, asema mimi nabusu ukuta wa upande huu, kienda na upande kule nkiubusu. Watu wakaniuliza, ehe, vipi baba? Asema wama hubbu diyar shaghafna qalbi, si kwamba eti mimi hii nyumba ndiyo imenifanya niwe na mapenzi ya hii nyumba, la, walakin, lakini hubbu man sakana diyara, nampenda anayekaa kwenye ile nyumba. Na kumuoa hawezi sasa, ye mwenyewe taaban na kina Leila kwao ni watu wana nafasi. Huyu bwana alikwenda alikwenda mpaka watu wakambandika Majnunu Leila, kwa sababu kila analolifanya yaonesha yani mapenzi yake ya juu kwa huyu Leila. Siku moja watu wamemshika Ghazal, paa huyu kama mamfahamu, wamemshika wataka kumchinja wale nyama, akamwambia ngoje ngoje ngoje, subirini subirini, msimguse. Aha, kunani? Watu wameshtuka. Akamwambia niuzieni mimi huyu. Shilingi ngapi? Akaambiwa pesa fulani, akazitoa.
Kisha akamfungua kamba, akamwata, akaenda zake. Wale wakashangaa, we vipi bwana? Akamwambia naam, kwa sababu macho yake kama elela wangu.